Maelfu ya wakazi wa Kilifi sasa watanufaika kutokana na mpango wa kuinua vijana na akina mama kupitia shirika la SHOFCO. Mpango huu unatarajiwa kunufaisha jamii kupitia mafunzo ya kujikimu. Naibu gavana katika kaunti hiyo Flora Chibule akisifia mpango huo huku akisisitiza kuwa maendeleo yatashuhudiwa katika kaunti hiyo iwapo wahisani watashirikiana na serikali ya kaunti hiyo. Aidha, shirika hilo la SHOFCO limeahidi kuendelea kuunga mkono jamii hiyo kuhakikisha kuwa wakazi katika kaunti hii wananufaika kikamilifu.
Ofisi ya county ilikuwa.
Hatujapewa tu samaki, lakini tumepewa jinsi ya kuvua samaki na pia mafunzo yale ambayo utaweza kuyapata ili wale samaki utaweza kupata wengi. Kwa hivyo mmepewa mafunzo, mmepewa elimu, mmepewa nafasi.
Hapa Kilifi zaidi ya watoto 500 wamepewa scholarship. Kweli ama uongo? Hapa Kilifi kuna kitu naitwa TVET. Kwa kizungu nini TVET? TVET ni technical. Pia umesoma watu wa Kilifi, nisaidie. Technical, vocational and hiyo TVET.